Are
Bila kupoteza wakati, Yesu amenijia, amesema Jumanne tutakuwa na ibada hapa, tutagawa chumvi maalumu ambayo inaenda kutumika
Without wasting time, Jesus has come to man of God. That on Tuesday we shall have a service. We shall give out special salt
Ndiyo.
kwa ajili ya kurejesha nafasi ya baba katika familia,
to restore the position of the father in the family.
Amina.
na wale wa baba ambao walishakufa katika familia, ulipoteza mume, ulipoteza baba mzazi,
And all the fathers that died before, you lost your husband, you lost your father,
Ndiyo.
na wanakufa wa baba na umri mdogo katika familia.
and the father died at an age.
Amina.
Tutakuwa na sadaka maalum ya kukomboa kizazi chetu ambacho kilichobakia,
We shall have a special offering to redeem our generation.
Ndiyo.
na wale ambao walichukuliwa misukule nao wanatakiwa warudishwe.
And those are taken at death as a living dead.
Warudishwe.
They'll be restored.
Na kama kuna mtu ameshikilia na nafasi ya baba katika familia, lazima iachie.
If every person is holding a position of father in your
Amina.
Lazima tukomboe nafasi hizo kwa vizazi vyetu vinavyokuja,
family, he has to lose it. We have to redeem these positions
Lazima.
waendelee kuanze kumwona baba atakayekurithi kabla ya wewe kuondoka duniani,
so that you can see the father's continuity before you go.
Amina sana.
kwa maana ya watoto wako na kizazi chako. Sema amina na ubarikiwe sana.
For the sake of your children and your generation.
Amina sana.
Kwa hiyo tutatoa maelekezo ni nini ambacho kitakachofanyika, lakini tutatoa chumvi maalum ya Israeli
So we shall give instructions for what is going to happen. We shall give out
Jumanne.
ambayo tutatoa maelekezo ni kitu gani cha kufanya.
the special salt for Israel. And we give you instruction that day on what to be
Amina.
Nimeona vilio familia nyingi, maboma mengi, watu wanalia wakipotelewa na baba.
done. The man of God has seen people weeping because they have lost their fathers.
Tukamuuliza Yesu tufanyeje, akasema hiyo ibada inatakiwa ifanyike rasmi siku ya Jumanne, na akanielekeza kitu cha kufanya.
They asked him, "What should we do?" And the Lord just said that let a special service be done on Tuesday and instruction be
Kwa hiyo
Amina.
given accordingly.
tutakuwa na sadaka maalum
We shall have a special offering.
Amen.
ambayo imeandika majina ya baba ambao waliotangulia,
So you write the names of the fathers who went
Wote.
hata kama ni mume au ni mke, unaweka pale ndani.
before you.
Andika.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Na unakomboa nafasi ya baba iliyopotea katika familia irudi tena
And redeem the position of the father which was lost.
Amina.
mara ya pili.
It will not get lost again.
Amen.
Magonjwa yanayowavamia wa baba na mashambulizi wanaofanyiwa ya kuvuruga akili zao
These are attack the To confuse their
Ndiyo.
na kuwapoteza mwelekeo, wanakimbia nyumba zao,
brains and to lose direction and focus.
Ndiyo.
wanaoa wake wengine, wanachanganyikiwa kimaisha,
They marry other women. They get confused
Ndiyo.
wanashindwa kulea vizazi ambavyo Mungu amewapa.
life-wise.
Ndiyo.
Sasa watasimama kwenye nafasi yao baada ya ibada hiyo maalum.
Raising up children's concern. So after the service, they will stand in
Amina.